Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo tumepokea katika meza yetu ya habari. Breaking news ambayo imetufikia sasa hivi, Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais alipokuwa akizungumziwa katika bunge la seneti kwa sababu anaendelea kutafuta mbinu ya kujiokoa kupitia na ushahidi wake, lakini kupitia wakili wake ambaye anaongoza kikosi kizima cha mawakili 20 kutoka upande wa Gachagua, Paul Muite, amethibitishia Wakenya na maseneta na spika wa seneti kwamba Rigathi Gachagua hatafika katika bunge la seneti mchana wa leo kwa sababu amegonjeka ghafla. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kusubiriwa ili akaweze kujitetea kabla ya uamuzi kutolewa na maseneta, kwa sababu hii leo wataenda kupiga kura kuona ikiwa Rigathi Gachagua atatumwa nyumbani ama atasalia mamlakani. So habari ile ambayo tumepokea kufikia sasa hivi, Rigathi Gachagua hatatoa ushahidi wake yeye binafsi, ila tu ako hospitalini kulingana na ripoti ya wakili ambaye anaongoza kikosi chake cha mawakili Paul Muite. Amesema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kugonjeka ghafla na hana nguvu za kufika katika bunge la seneti. Kumbuka kuwa Gachagua alikuwa katika bunge la seneti kuanzia asubuhi, lakini vikao maalum vya mchana hatakuwa kwa sababu amegonjeka ghafla na amepelekwa hospitalini ili kupata gangaganga ambazo zitamwacha katika hali ya matumaini. Tutaendelea kukufahamisha mengi, lakini sijui kama ruling itakuwa kivipi siku ya leo, lakini tunasubiria tuone kile spika wa bunge la seneti Amason Kingi ataamua hapo baadaye. Breaking news, Gachagua hatafika katika bunge la seneti baada ya kusikia vibaya na kupelekwa kwa hospitali ili kutafuta na kupata matibabu, kuona ikiwa atapata nafuu. Na sisi kama Omokenya TV na watazamaji wote ambao wanatazama hapa, tunasema pole na tunamwombea mema akaweze kupona, ili tuendelee na mengine mengi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe, kuna kitute hapa chini kiponyeze, na kuna kitute kingine cha kengele uponyeze ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu za mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Asante, tukutane katika kanda ambayo itafuata.